Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Straight Path TV. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa ni Mombasa katika maeneo ya Mama Ngina Waterfront. Ni sehemu ya burudani, sehemu ya mapumziko, na hapa siku ya leo ni katika shughuli za dawah kama kawaida, dawah mitaani. Inshallah tuandamane pamoja ili tuweze kupata faida, ili tuweze kuwafikisha wale ambao sio Waislamu na kuwakumbusha wale ambao huenda ni Waislamu ambao wameghafilika inshallah. Na kabla sija hapa, naona tuko na imamu wetu, imamu wa Mama Ngina Mosque. Inaitwaje hii mosque imam?
Msikiti wa Pwani.
Msikiti wa Pwani. Yani hapa ni Pwani. Unajua ukiwa kule bara Pwani wanajua ni Mombasa, Malindi, Lamu, wapi, lakini ukiwa hapa Mombasa ukisema Pwani ni hapa baharini, ufuoni.
Ni bahari fuoni. Naam.
Ndio hivyo hapa, yani lazima tujifunze pia na msamiati sijui.
Mashallah, mashallah.
Imamu,
Naam.
salimia watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema al-akh Ramadhani, somo yangu mimi ndiye imamu wa msikiti wa Pwani, Ustadh Ramadhani Mahamudu, rafiki yangu sana huyu bwana kwa viwanja vya dawah, mashallah.
Shukran sana Imam. Ningependa tuandamane, sijui kama uko free tufanye dawah mitaani.
Ni bila shaka.
Pamoja na hivyo, inshallah kuna ndugu yetu hapa ambaye nataka uzungumze naye kidogo inshallah. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na leo niko hapa Mama Ngina Waterfront kwa ajili ya kuongea na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu katika Adam. Maana kuna watu wengine wanasema ukimuita mtu asiyekuwa Muislamu ndugu unakosea. Sio vibaya kumwambia ndugu katika Adam, kwa kuwa sisi sote tumetokana na Adam. Kwa hivyo mimi ni Muislamu na kazi yangu na kazi nyingi, isipokuwa leo nimeamua kufanya kazi inaitwa ya dawah, kulingania wasiokuwa Waislamu, kusemezana nao huku nje na kujua vipi wanahisi kuhusiana na dini yetu ya Uislamu. Sasa labda utuambie jina lako. Sasa tuambie jina lako na pia utuambie dini yako.
Mi jina naitwa Simon Mwangi na ni Mkristo na niko hapa.
Kumbe wewe ni mondo wa nyumba kabisa. Simon, wewe ni mtu wa dini gani? Umesema ni Mkristo, dhehebu gani?
Dini.
Dhehebu huko kwenye Ukristo kuna madhehebu mengi tu.
Oh, ni mshirika wa ACK.
FCK, Anglican Church of Kenya. Sawa, ndugu yangu, hapa ni Mombasa na misikiti ni mingi sana, Waislamu ni wengi. Alhamdulillah. Kuna chochote unajua kuhusu Uislamu?
Hapana.
Unaonaje leo niulize swali nikujibu kuhusiana na Uislamu, lakini huenda labda nitaweza kukujibu.
Niko tayari uniulize.
Mimi nikuuliza ama uniulize wewe?
Mimi ile naweza kuuliza ni niulize kwamba kama hujasilimishwa waweza kuingia msikitini na ukaswali?
Kama hujasilimu huwezi kuswali, lakini msikitini unaweza kuja kutembea ujionee, na ukitaka pia naweza nikakupeleka pale msikitini nikakutembeza uone msikiti ukoje. Kwa hivyo ukitaka kuswali unasilimu, kwa kuwa sala ni faradhi kwa walioamini itikadi ya tauhidi, yani Waislamu.
Sasa hiyo ndio swali langu, maana nimekuwa nikitamani kuswali lakini nikaulizia nikaambiwa mpaka uwe umesilimishwa ndio uendelee.
Sasa unaonaje usilimu tu ndugu yangu tukaswali pamoja?
Kwa wakati huu. Si kuna ile mpaka upitie madarasa nini hapo?
Kusilimu ndugu yangu, unasilimu alafu tunakupeleka madarasa. Tena unapanga wakati wako. Ukitaka kujisomea Uislamu polepole unaweza kuja msikitini pale baada ya kazi au mapema, unachukua masaa yako mawili ama 30 minutes ama 1 hour, unafundishwa na imamu.
Kisha unaenda shughuli zako. Uislamu haukatazi mtu kufanya biashara yake.
Hii sawa, sina mengi.
Kwa hivyo uko tayari kusilimu?
Niko tayari maana nimekuwa nikitamani pia mimi.
Mashallah. Sasa kusilimu ni kuamini na kutamka shahada, na utarudia maneno ambayo nitakayokuambia, alafu hapo utakuwa umejiunga na Uislamu. Wa Mwangi, wewe ni modo wa nyoba kwanyu neko?
Mondo wa nyumba Kirinyaga.
Ah, mtu wa Kirinyaga kwa Waiguru.
Kwani wa Iguru.
Sawa sawa, ndugu yangu, utarudia maneno yale ambayo nitakayoyasema. Sema, fanya hivi. Sema ashhadu
Ashahadu ala ilaha ila wala ila Allah
alla ilaha illa Allah, illa Allah, wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola hapasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Allah.
Anakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Allah.
Na huo ndio Uislamu ndugu yangu. Unaamini, unatamka shahada. Sio unasikia mtu anasema anatoa ushuhuda, lakini ushuhuda ueleweki eleweki. Ushuhuda wa kweli ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, Mwenyezi Mungu, ambaye pia ukisoma ndani ya Biblia ameitwa Eloi Eloi ama Elohim, El Shaddai. Si unasikia eh?
Nasikia.
Lakini hasa katika Qur'ani tunamwita Allah. Kwa hivyo ama Gai mwene hinya wothe. Si ni kweli?
Ni kweli au
Sasa ndugu yangu, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Maana unaweza ukawa na jina la kutisha, watu wakisikia jina lako wanashangaa huyu mtu ni wa wapi. Lakini kuna jina likitajwa ama ukiitwa watu wanajua huyu ndugu yetu Muislamu. Jina gani ungependa kuitwa katika Uislamu?
mimi labda niitwa Ali.
Ali. Ali alikuwa ni kidume, mtu wa nguvu, ambaye alikuwa anautetea Uislamu vilivyo, alikuwa na uhubiri Uislamu vizuri, alikuwa ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu, na naona unafanya biashara ya kuuzia watu maji. Mwenyezi Mungu akubarikie biashara yako na muda wote. Sasa mimi nafikiria itakuwa ni vizuri nitakuunganisha na imamu wa msikiti wa hapa Mama Ngina, mtapangana vile utakuwa unafanya kuja kusoma, yani kwa ufupi. Una jambo lingine labda ungependa kusema? Kuna watu hawajasilimu wanakutazama, una ushauri gani kwao?
Kwao kuna wale hamjui Mungu, hata ukieleza mtu ninakuwa ni ngumu. So mi niwaonyeshe pia, kuna marafiki zangu wanaweza nifuata, nione kama naweza wavutia pengine.
Sawa sawa. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Haya, habari zenu? Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu na napenda Yesu, napenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda nanyi tujuane kwa sababu naona kama sio Waislamu, ila mnaweza kuwa ni Waislamu lakini ukaamua tu labda kuvuavua hijabu. Unaitwa nani dadangu?
Mimi naitwa Mukame. Mukame.
Mukami. Wewe dini gani?
Mkristo.
Aya, sasa mimi napenda leo kabla hujaniuliza swali tumjue mwingine hapa anaitwa nani?
Naitwa Diana. Ya, mi ni Mkristu na napenda Waislamu pia.
Dini yako? Ah, unapenda Waislamu?
Napenda wote, ni mandugu zangu. Ah.
Sasa kama unapenda Waislamu, mbona hujaamua kuwa Muislamu?
Sijaamua kuwa Muislamu kwa sababu si dini ni dini, unajua si la, ngoja. Mungu ni yule yule mmoja tunayoomba. Kwa hivyo wakati wote naweza enda mahali kwingine nikapata hakuna kanisa, hakuna nini, wanaenda kwa mosque. Mi nitajitanda niende zangu mosque niombe.
Kwa hivyo umewahi kuingia msikitini na ukaswali?
Nimewahi. Ndio.
Hebu niambie ulisema nini wakati unasali sali huko, ulikuwa unasemaje?
Kwa sababu nimesoma shule ya Waislamu pia, kwa hivyo nimeinteract nao sana. Kwa hivyo tuko tukiswali kila mara, kama tunasimama kwa parade pia.
Yeah, principal pia alikuwa Muslim, so yeah.
Sasa una swali lolote kuhusiana na dini ya Kiislamu na ambalo nataka nikusaidie kulijibu?
Swali lolote?
Huenda kuna kitu ambacho unasema mimi nikijua ama hiki kinanizuia mimi kuwa Muislamu. Kwa sababu ukisema Mungu ni Mungu sawa, lakini usahau kuna miungu wengi na pia kuna Mungu anaweza kuwa ni mmoja, lakini njia za kumfikia zikawa pia ni moja. Sasa wewe ukipita hii na mimi nipite hii, mmoja wetu atapotea.
Naam, najua. Sasa mi huwa si judge, najua kuwa tunaomba Mungu mmoja. So ukiniambia kama kuna kitu nataka thibitisho, sidhani kama kuna kitu nataka thibitisho.
Haya, huyo Mungu mmoja wewe unamuita nani?
Namuita Mungu.
Unajua kwanza Muingereza ukimwambia Mungu alafu what do you say?
God.
Eh?
God.
Alafu God unajua inaweza kuwa ni gods, na God inaweza kuwa ni herufi ndogo. So which God?
No, as long as I bow down and I praise God, I know that ni yule mwenye aliniumba. Mi siombi eti kwa sababu naenda kanisani, naomba kwa sababu watu wako kanisani, naomba kwa sababu najua yeye ndiye amenifikisha mahali nimefika na yeye ndiye alinileta katika ulimwengu huu na nitarudi hapo. Kwa hivyo, yeah.
Asante sana. Dada Mukami. Umesema Mukami. Umewahi kwenda msikitini?
Napita tu nikienda zangu, sijaingia ndani.
Mimi nataka leo nikupeleke msikitini.
Wanipeleka kufanya nini?
Nikakuonyeshe kwenye Yesu alikuwa akifanya ibada.
Si baada si pia kanisani tutaona kanisani ama, lakini si naonanga kwenu wengi wenu wenye wanaenda ni wanaume. Sasa mimi
Kuna sehemu ule msikiti uko pale una sehemu ya wanawake.
Aha. Sawa.
Unamjua Yesu?
Eh.
Yesu alikuwa dini gani?
Si alikuwa, si tunaamini maybe alikuwa Catholic. Ana dini yoyote, ana dini yoyote.
Kwa nini? Asiyekuwa na dini anaitwaje?
Atheist.
Yesu anaweza kuwa atheist kweli?
Hawezi kuwa atheist. I mean hana dini yoyote, yeye ni wa kila mtu, wa Kristo, Waislamu, so hakuna specific religion yenye alikuwa.
Lakini ukimwangalia hivi tabia zake unaona zinafanana na Waislamu au Wakristo.
Inafanana kila binadamu.
Hebu tuanze na mavazi. Ukimwona Yesu pale unaona amevaa nguo za aina gani?
Si kwa michoro tunaona amevaa nguo refu za white.
Kama nani? Kama nani?
Kama Catholics.
Kama nani?
Kama Catholics.
Sio mimi.
Kama Catholics.
Subiri, ile ya Catholic unajua ile ni gauni, ile sio kanzu.
Si
Lakini ukisoma katika Luka 3:11 Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Hii inaitwaje hii?
kanzu. Si ni kanzu.
Yes. Ah?
Inaitwa kanzu.
Na Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule asiye na nini?
Lakini hatuwezi kujaji mtu na mavazi. Hatuwezi kusema kwa sababu mnavaa kanzu, kwa hivyo Yesu alikuwa ni Muslim. Hatuwezi sema hivyo kwa sababu alienda kwa Jews, alikuwa nao, hata wasiomwamini pia alikuwa nao, hata wenye walikuwa wanatenda dhambi pia alikuwa nao. He was among everyone. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kuwa eti kwa sababu alikuwa akivaa kanzu na alisema asiye na kanzu moja mpe, unajua hatuwezi sema hivyo. You cannot.
Kuna kitu mimi nataka tuelewane kwanza. Ukisema Yesu alikuwa anakaa na wenye dhambi, anakaa na watoza ushuru, anakaa na vibaka nini, alikuwa anafanya tabia zao au alikuwa anawafundisha dini?
Alikuwa anafundisha dini.
Kwa hivyo ukimpata Yesu miongoni mwa watu wa kula riba, watu wa toza ushuru, alikuwa anawafundisha dini ya nani?
Alikuwa anafunza dini.
Aha, kumbe huyu mwalimu alikuwa anavaa mavazi ya dini gani?
Hamna, hakuna, hakukuandikwa mahali eti ama hakukusemekana kama alikuwa akivaa mavazi ya dini fulani. Kwa hivyo hiyo ni uongo. Yeah, hakukuandikwa. Kwa hivyo hatuwezi judge. Unajua kuna kitu ambacho tunasahau ni kuwa tuna judge sana kwa wakati huu. Kila mtu anang'ang'ania, anataka kuona nini wa Mungu, lakini usijudge, don't judge.
Omba Mungu, kama unaamini unaamini. Kama amekutendea mazuri amekutendea mazuri. Ukimuomba yeye aliyekuleta huku ulimwenguni, mwisho utarudi huko. Kwa hivyo ukianza kusema acha mimi niende mosque, naona watu kule ndo wanakombolewa, ama acha niende kanisani nataka kwa Catholic kwa sababu huko naona ndo kuna miracles sana. Hiyo ni uongo. Unafaa umwamini Mungu, kama amekutendea makubwa, wewe omba. Hata naamini ya kuwa unaweza omba mahali popote pasiwe na distraction, unaweza kumwambia Mungu chochote unachokihitaji.
Ila kuna kitu kimoja mimi wanasoma maandiko. Maandiko yanasema kwa mfano imani bila matendo imefanyaje?
Nimekufa.
Hivi nikuulize swali. Wakati ulikuwa umejitanda, umevaa hijabu, na wakati unavua hijabu, ni wakati gani unajisikia uko safe?
Well, si eti safe ama si safe. Wakati niko hivi, unajua hatuwezi judge mtu na mavazi. Hiyo ni
Sikujaji, but nakuuliza wewe out of experience, wakati umejitanda vizuri, umevaa hijabu, umevaa tight yako, umevaa na buibui ama skirt refu, na wakati umeachia achia labda, wakati gani unajihisi niko safe hata nikipita pahali kuna wale vijana vijana?
vijana lazima tu atasema. Hata wengine wamejitanda vizuri, bado utasikia kss, kss, dada dada, unajua iko watasema tu umejitanda mpaka umevaa ninja, lakini bado tu watakuita. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe, imani yako na matendo yako. Isikuwe ati ni watu, ni wewe mwenyewe, imani yako na matendo yako.
Wewe unataka, unajua nini? Yesu alifast for 40 days and 40 nights bila kukula, lakini Waislamu hapo watafast, lakini usiku watakula. Sasa lakini Wakristo wakifast hawakuli mpaka wamalize mfungo wao. Sasa unaona hapo ndo
Ukisoma Biblia, watu zamani pia walikuwa wakifunga hata jioni pia wanafungua. Lakini manabii hata Musa amefunga siku 40. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 9:9, 40 nights, 40 days 40 nights bila kula chochote, akiwa mlimani ameenda kupokea zile mbao za mawe. Manabii walikuwa wanaweza kufanya hiyo, ni miujiza ama ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi watu wa kawaida pia tumepewa taratibu zetu. Tumeambiwa tufunge kuanzia alfajiri mpaka from dawn to dusk. Na pia katika Biblia kuna ushahidi from dawn to dusk. Unaona? Wewe ufunga wewe. Sema kweli, hebu muogope Mwenyezi Mungu. Umewahi kufunga?
namuogopa, lakini sasa leo it's not about me, it's about venye watu wanafanya. Leo si siku yangu.
Oh, sio yako.
Tutaongea. Siku yangu ikifika tutaongea. But sasa unaona ile mtu anafunga sijui asubuhi, unajua ataamka asubuhi na mapema akule akule ashibe alale. Alafu atachoka hakuna kazi amefanya. So unaona hapo ni kama jioni amke akule. So hapo mimi naona it's like wastage tu, hakuna.
Sasa wewe labda hujaelewa vizuri, funga ya Muislamu huwa sio kula tu, sio kuacha chakula peke yake. Tena unatakiwa upate kitu kidogo, tena ujiepushe na mambo mengi sana, na pia uzidishe mambo mengine katika ibada, mambo mengi, sio kuacha chakula peke yake. Kwa hivyo saumu, ukisikia saumu ni kujizuia. Kama umeolewa huwezi kustarehe na mmeo mpaka muda ule ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea. Unanielewa? So sio kuchange ati diet, sijui leo nakula usiku, mchana nafunga. Sio hivyo.
Haya, tunaelewa.
Lakini bado hivyo hivyo watu wanafanya makosa, wanatenda dhambi katika huo huo mfungo. Huo wakati uko na bibi yako kwa nyumba, mnaishi pamoja, unataka kumaanisha kuwa utamuona kwa sababu mnaishi pamoja?
Kuona unaona, utaona vitu vinatembea huko, lakini sasa
Unajua huwezi zuia vitu zingine kufanyika, hisia. Hisia zipo, si mta. So hakuna kujustify, I don't know this is better than this.
kwani hisia huwezi kucontrol hisia?
Sometimes hauwezi manze.
Kwa sababu mimi nataka kusema, unaona mko kwa nyumba moja na huyu ni mtu unayempenda na mnaonana na ni vitu zingine ni kuzuia, lakini haziwezi kuzuilika kwa wakati mwingine. Usiseme huo muda wote mnakaa kwa nyumba pamoja na hakuna kitu mtatenda, hata uwezi waga umgusi.
Mwenyezi Mungu ndo amesema usiguse mchana, subiri mpaka usiku. Yaani huwezi kuvumilia.
Iliandikwa wapi?
Si katika Quran tumeambiwa saumu ni kuanzia from dawn to dusk.
Sasa unaona vitu kama hizo ni sheria zingine zenye haziko katika nini yetu. Yani ziko tofauti sana na dini ya Kikristo. Kwa hivyo tusijaji.
Subiri kwanza. Kwa hivyo nataka kuniambia katika Ukristo mkifunga hizo 40 days 40 nights kwa mfano, Wewe unafunga chakula lakini mzee akija unashughulika naye.
Kwa sababu katika Biblia hakuna mahali pameandikwa na uhakikisho wa kuwa eti msifanye kitendo cha.
Ngoja kidogo nikupe Biblia, usifikiri sijabeba Biblia. Nikupe andiko moja hapa katika, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wanaendanga kwa wanaenda.
Mimi nakupa andiko. Hebu
Si nimesoma?
shika, unajua kusoma Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nisomee katika 7:1.
Lakini si wakifaa sometimes mtu anaendanga.
Ngoja kwanza tuende kwenye kimaandiko sasa, maana tumeongea sana na kichwa.
Acha tusome. Acha tusome.
Nisomee hapa.
Wapi?
7.
Hapa. Basi kwa habari ya mambo yale mlioyaandika, ni heri mwanamume asiguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke nawe na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mke haki yake, na vivyo hivyo mke naye ampe mmewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Endelea.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Unaona sasa? Kwa hivyo hapa kwa kusali mnapatana kwa kusali. Kwa hivyo kuna wakati wa ibada ambapo mnatakiwa mpatane, japo kwa Biblia inasema msinyimane. Lakini kuna wakati kama wa kusali mnaambiwa mfanye nini?
Ngoja, ngoja, ngoja nikueleze.
Lakini Bible limesema usishike watu wengine, shika bibi yako peke yako.
Hakuna, ngoja nikueleze, ngoja nikueleze.
So kufunga unapaswa usishike wengine, but kwa wako mko free kushikana.
Haijaandikwa ya kuwa, haijaandikwa tunasali hatushikani.
Lakini wakati wa kusali,
Wakati wa kusali hamgusani.
Wakati wa kusali hamtakiwi nini?
Si kushikana. Haupaswi kushika watu wengine ambao si bibi yako.
Hapo hajasema watu wengine, imesema bibi yako. Wakati wa kusali usifanye nini?
Msishikane. Si kuna part hapa inasema
Kwa hivyo wakati wa kusali na kufunga.
Mna interpret the Bible vibaya, kwa sababu hakujaandikwa eti mnapofunga nanyi nawaomba msikwepa, msigusane ama msifanye kitendo cha ngono. Hakuna, imeandikwa msinyime,
Hebu rudia hapo, hebu rudia hapo.
una control over.
hauna
Naomba turudie maandiko polepole. Naomba turudie maandiko polepole.
yeah. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Unasikia?
Endelea.
Haya, tuendelee. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke naye ampe mumewe haki yake.
Hapo tuko sawa sawa kabisa. Mke ampe mumewe haki yake na mume ampe mkewe haki yake. Tuendelee.
Tuendelee. Mke ana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Tuendelee. Sasa
Haya, twende. Msinyimane isipokuwa mmepatana.
ngoja kwanza, msifanyeje? Msifanyeje?
Msinyimane.
Kwa hivyo mfanye nini? Ngoja, subiri. Subiri. Msifanye.
Msinyimane. Msinyimane.
Msinyimane nini?
Isipokuwa mmepatana kwa.
Msinyimane nini?
Haijaandikwa, nasoma vile Biblia
Kwa hivyo hujui.
ilivyo. Umeniambia nisome, ngoja nikusomee. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Asante sana. Hapo sasa, isipokuwa mmepata faragha ama mmepatana, yaani makubaliano. Kwanza tusa.
Ehe.
Kwa hivyo wakati wa kusali utakiwe kufanya nini?
Ndio nimekwambia wakati mnaposali, kawaida unaposali uko umejitakasa, umejisafisha, haufai kugusana, unaona?
Asante sana. Na ndio maana wakati wa kufunga, kwa sababu unajisogeza kwa Mwenyezi Mungu, hutakiwi. Ni hivyo hivyo, kwa sababu kwenye kusali lazima unafunga na kusali. Hivyo vyote vinaandamana namna hii. Kwa hivyo ndio maana unatakiwa mmeo usimnyime, lakini wakati wa kusali usimpe.
Sasa ni wakati wa kusali, msigusane, msinyimane. Si unaona?
Sawa.
Imeandikwa vizuri. Hakuna mahali palipoandikwa eti hizo zingine ulivyosema.
Asante sana. Sasa mimi niko na zawadi yenu. Unaonaje mimi niwaletee hijab Ulisema wewe unajua kujitanda, nikuletee hijab, alafu tuanze kwenda msikitini.
Hakuna vile unaweza niletea hijabu nijitande nianze kwenda msikitini kwa muda huu tayari kwa lipi? Yani
Sio leo, hata kesho. Hata kesho naweza nikakuletea hijabu.
hapana. Mimi hivi nilivyo niko sawa na mimi ndo mimi.
Hauko sawa.
Nisikize haya.
Hauko sawa.
Mimi kama mimi namwamini Mungu, najua Mungu yale amenitendea, najua aliponitoa. Kwa hivyo siwezi ukaniletea hijabu nijitande eti niende msikitini kwa sababu gani? Bado tu hivyo hivyo namuomba Mungu. Na nimeshakwambia kuanzia mwanzo, Waislamu ni ndugu zangu nawapenda, hakuna bargain kutoka kwa hilo. Kwa sababu gani? Tunamuomba Mungu mmoja. Kama tunamuomba Mungu mmoja, mbona tuwe na tengano? Mbona tutengane tengane?
Mimi nakufurahisha na yani nakufurahia sana unavyozungumza wewe, alafu unaonekana ni mcha Mungu wewe. Yaani wewe unampenda Mwenyezi Mungu.
Nafunga Biblia
Usifunge kitabu cha Mungu. Hebu tusome katika kitabu cha Timotheo. Hebu nifungulie Timotheo. Maana najua wewe ni unajua kusoma Biblia. Fungua kwenye Timotheo huku. Tuangalie kwenye Timotheo hapa. Tusikie Wathesalonike. Timotheo nisomee 2:8. 2:8 inasemaje?
Mbili si ni tatu.
Hapa.
hapa. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotoka pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaukiri
Mchaji Mungu
uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
kila namna. Sasa unaona? Sasa wewe ni sababu wewe sasa ni mtiifu. Mimi naona wewe ni mtu mtiifu. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema mwanamke ajipambe kwa mavazi ya,
Kwa mavazi ya kujistiri.
yani afiche nini?
Kwa kujistiri, sijatembea uchi, sijatembea uchi.
Mimi sikwambii wewe.
Sasa
Unajua kusema hivyo ni kama mimi nakujaji wewe. Mimi I'm not personal. I don't not take it personal. But nataka tuangalie maandiko. Inasema watu wavae mavazi ya
hapo hapo pia ikasema kwa matendo yako, sio tu naweza kwa matendo pia, unaona? Sio tu kwa mavazi. Naweza nikajitanda vizuri sana, nikavaa, nikaenda, nikatembea vizuri, lakini ni kama nimejitanda, mbona nijifiche ndani ya hizo nguo? Wengi wanatenda, tunawaona wengi wakiwa wamejitanda, wako sawa, lakini matendo wanayotenda ni kinyume na mavazi walioyavaa.
sawa sawa, sahihi kabisa.
Bora mimi niko hivi na hata inaniona, dunia inaniona, najua matendo yangu ya mcha Mungu na nampenda. Kwa hivyo ukinijudge na kuwa ni ati navaa sijui navaa vipi, bora sijatembea uchi, niko sawa.
Unajua uchi, okay, kulingana na imani yako, yani kanisani unajua pastor hana shida na vile ulivyovaa pastor.
Bora kwa sababu basi hizi nguo wasizilete, mbona ziko huku?
Unajua pastor wewe pastor akikwambia, unajua acha nikwambie kitu kimoja.
Si makosa yetu.
Pastor anakuambia Mungu haangalii mwili, haangalii mavazi, si ni kweli? Ha?
Anaangalia matendo.
Haangalii nini?
Angalii mwili ama
Sababu
Lakini sasa ndio maana dada yetu yeye anaona kwa sawa alivyovaa kulingana na imani yake, si ni kweli? Kulingana na imani yako. Lakini sisi kulingana na Uislamu pia tumefundishwa uchi wa mwanamke ni mwili mzima isipokuwa labda uso wake na mikono yake hivi, unaona? Lakini mwili mwingine wote unatakiwa ufunikwe. Na ndio maana unajua hasa wewe ukienda kupanda matatu, ule konda lazima kushike kiuno. Dada dada Bamburi Kisauni, Bamburi Kisauni.
ukipenda mwenyewe,
Subiri kidogo, sio kupenda. Kupenda wapi?
hakuna mwenye atakushika kiuno kama utaki au hakuna. Kwanza hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa sababu gani? Umekubali mwenyewe akakushika.
Okay, swali la mwisho.
Mimi mbona unanishika?
Swali la mwisho. Who is most likely kushikwa kiuno kati ya mama aliyevaa hijabu na nikabu na dada aliyevaa miniskirt?
Amna. Amna.
Mukami, Who is most likely kushikwa kiuno kati ya wawili?
Ita depend na venye wewe mwenyewe umejibeba. Unaweza kuwa umevaa hivyo mpaka umejifunika tukoni macho, lakini venye unajifanya fanya ukashikwa.
Aya basi, mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV, hatuna la ziada, kumeadhiniwa na inshallah ni muda wa kwenda kusali. Dada zetu, inshallah siku nyingine tutazidi. Mwenyezi Mungu aongoze mwe Waislamu wazuri sana inshallah. Sawa eh? Aya, asante.